Assalamu alaikum, hi lovies. Leo tumefika Nigeria. Hizi zinaitwa chin chin. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu guys, ni vitamu mno, vitamu sana. Tutahitaji unga wa ngano, nimetumia vikombe 6 na nimetumia kikombe hicho kama mnachokiona hapo cha kaure. Sukari nimeweka nusu kikombe, unaweza kuzidisha lakini usiweke sukari nyingi sana. Weka chumvi kiasi kama kota ya kijiko cha chai. Weka vijiko vya maziwa viwili, maziwa ya unga. Kama hauna maziwa ya unga tumia tu maziwa ya maji, haina shida. Changanya kila kitu vizuri kama ninavyochanganya hapo. Weka baking powder kijiko kimoja kikubwa kisijae, unaweza kuweka kijiko kimoja pia cha chai, hakuna shida. Changanya vizuri, yani make sure unafuata every process, at everything, every process. Kama mara yako ya kwanza, please subscribe. Alafu pia utahitaji Blue Band. Mimi nimetumia Blue Band lakini wenyewe wanaweka butter, lakini mimi nimetumia Blue Band na nimepata kitu quality kama hicho chao, mashallah. Changanya vizuri, na kwa upande wa hiyo butter ama Blue Band tumeweka vijiko vinne vikubwa, vijiko vinne, alafu unaweka flavor. Flavor unaweza kuweka ya vanilla, hiyo si lazima. Alafu utahitaji kungumanga. Kungumanga utahitaji kijiko kimoja cha chai ambayo imebondwa bondwa. Kama hauna kinu, una ile grinder itasagika vizuri zaidi. Sawa, kungumanga kijiko kimoja cha chai. Tuchanganya kila kitu vizuri, alafu tutaanza kukanda. Na kwa upande wa kukanda, kuwa makini kwa upande wa maji. Unaweza kutumia maziwa pia, lakini kwa leo tumetumia maji. Yaani hii pia naona haina tofauti sana na kama vishete vyetu, lakini kule mwisho ndo kuna tofauti kwa upande wa kukata. Na vishete tunavitia sukari ya nje, hivi hatukutia sukari. Kanda unga wako, unga wako unastahili uwe kama hivyo wangu. Hakikisha yani usiwe mgumu sana na usiwe mlaini sana. Alafu unga wangu umekuwa kama maji maji kidogo kwa sababu ya ile sukari ninayotumia. Hii sukari yani ni kali, ni ile sukari ya chai. Ile ina particles kubwa kubwa, naichukia sana, siipendi kusema kweli. Kata kama ninavyokata hapo, utakata madonge mawili ama matatu. Kama surface yako ni kubwa, basi tumia tu donge moja. Usukume, weka unga kwa kutosha chini, sukuma vizuri mpaka iwe nyembamba, isiwe nene, iwe nyembamba na isiwe nyembamba sana. Alafu utaanza kwa kukata. Make sure unakata pembe zote nne, yani unakata mpaka unapata square kama nitakavyofanya mimi hapa. Alafu guys, msiskip ads. Kwa kunisupport usiskip ads. Pia ni follow TikTok najiita Hadija Sheban. Pia niko Instagram na Facebook najiita Hadija Sheban. Kata kama ninavyokata mimi hapo, alafu uanze kukata vidogo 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 vidogo. Hapo mwanzo nilikuwa nakata kubwa kubwa, baadaye ndo nikajua nakosea, nikaendelea kukata vijidogo dogo, yani vijidogo. Hivi ni vizuri sana wakati una watch. Yani mna watch na family, basi haya ndio mambo mnafahamu mnayafanya, mnatafuna tafuna tu. Mashallah, viko crunchy sana. Sikutarajia kama vitakuwa vitamu hivi. Bandika mafuta. Hakikisha yasiwe makali sana na yasiwe baridi sana. Sawa guys, hizo hapo chin chin zetu kama mnavyoziona. Yani hebu okay, utachoka lakini final result utapenda na watoto pia watafurahi. Mwanzo watoto wanapenda sana vitu kama hivi. Weka chin chin zako kwenye karai lako, wacha zipikike. Make sure unageuza geuza ndio zote zipate rangi moja. Niko nje jamani, upepo mwingi sana ndio maana mnasikia hizo kelele kelele, msijali. Kwa hivyo zangu nilizipika kwa takriban dakika 3-4 mpaka zikageuka ile rangi ninayotaka. Usizitoe nyeupe hizi, hizi hazitaki kutolewa nyeupe, ni uzitoe zikiwa na rangi ndio zivutie. Kama mnavyoona zimeanza kugeuza rangi na ziko tayari. Yaani hapa ziko tayari kabisa kabisa. Sasa utazitoa kwenye karai lako, weka kando, hakikisha unachuja mafuta kidogo, usiziweke na mafuta. Alafu ziko tayari kwa kuliwa. Yaani unaweza kula kwa chai wakati mna watch hivyo, ama watoto wanaenda shule unaweza waekea, lakini unawekea tu kama snacks, si unawekea ndio lunch, haiwezi kuwa lunch. Mashallah ni tamu sana, tamu tamu balaa. Tuko Nigeria sasa.